Awaita ila firashik, unapokwenda usiku kulala usingizi katika matandiko yako, faqra ayatul kursi, isome ayatul kursi, fa innahu la yazalu ma'aka min Allah hafidh, hutoacha kuwa na mlinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda. Wala yaqrubuka shaytan, wala shaytani mbali na kukuingilia, hakukurubii kamwe. Kule kukurubia kwenyewe hasa hawezi kuja karibu, hatta tusbih, mpaka upambazukie asubuhi, wewe uko chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda. Fahamu maneno haya, na ukishayafahamu nenda kuwafundisha watu wako nyumbani. Wewe mwenyewe usome, wafundishe na mkeo na watoto wako, kwa sababu katika viumbe ambao vile vile sheitani huwa ni rahisi kuwachezea ni watoto. Kwa hivyo ikiwa mtoto wako amefika umri anaweza kusoma Qur'an, sio mambo ya kubandika hirizi, sio mambo ya kuvaa ndonga katika kiuno na katika mikono na kwenye mabega, kwenye shingo. Hakuna mambo hayo katika dini ya Kiislamu. Kinga, Mtume alayhi salatu wasalam ashakwambia soma ayatul kursi. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuja madhmun kwa guarantee, una wasiwasi. Na maneno haya sheitani mwenyewe anayazungumza. Na hii ayatul kursi, mbali na kusoma wakati huu, amemfundisha Muislamu aisome ayatul kursi. Kadhalik asubuhi unapoamka unasoma ayatul kursi. Katika adhkaru sabah, dhikri ya kwanza ayatul kursi. Katika adhkaru almasa, awwalu dhikrin fil masa ayatul kursi. Subhanallah. Baada kulli salah alfaridha, baada ya kila sala, thabata an an-nabii sallallahu alayhi wasallam man qaraa ayatul kursi dubura kulli salah ma yamna'uhu min dukhul aljanna illa almaut. Anayesoma ayatul kursi baada ya kila sala, baada ya kila sala, hakuna kitakachomzuia Muislamu na kuingia peponi isipokuwa mauti peke yake ndio inamzuia Muislamu na kutoingia peponi. Allahu akbar. Ma a'zama hadhihi alaya, aya iliyo tukufu iliyo nzito aina gani?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.